Miongoni mwa yale tulionayo katika jarida la Umoja wa Mataifa hii leo ni kwamba wahamiaji 90 wamepoteza maisha baada ya boti walikuwa wakisafiria kuzama bahari ya Mediterania pwani ya Libya. Nchini Kenya, serikali yaaswa kuvifungulia vituo vitatu vya televisheni ilivyovifungia siku 3 zilizopita. Na tutakuwa na makala leo hii inamulika midundo, lakini vilevile ujumbe, tutakuwa Brazil. Pia kila siku ya Ijumaa tunajifunza Kiswahili. Kwa hayo na mengine mengi, jiunge nami Flora Nducha.
And influence your work as before I deliver.
Naam, sina shaka ujambo popote ulipo unapoendelea kutufuatilia kupitia UN News Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha. Leo ni Jumaa ya tarehe 2 Februari mwaka 2018. Uko katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani. Tuanze uchambuzi wetu na taarifa za masikitiko. Taarifa iliyotolewa hii leo na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM inasema wahamiaji 90 wamekufa maji baada ya boti walikuwa wakisafiria kupinduka na kuzama katika bahari ya Mediterania kwenye pwani ya Libya wakijaribu kwenda ughaibuni kutafuta hifadhi. Tupate taarifa zaidi na Patrick Newman.
Shirika hilo linasema wahamiaji wanaendelea kupoteza maisha kila uchao wakijaribu kwenda kusaka mustakabali bora. Kufuatia mkasa huo, Bi Olivia Headon ambaye ni mwakilishi wa IOM Libya akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu mjini Geneva amesema
An estimated 90 migrants are reported to have drowned when a boat capsized off the coast of Libya in the early hours of this morning.
Watu wapatao 90 wamekufa maji wakati boti waliokuwa wakisafiria kupinduka mapema hii leo. Miili ya watu 10 kati yao wawili wakiwa raia wa Libya na wanawake kutoka Pakistan imeokolewa pwani ya Libya.
10 bodies are reported to have washed up on Libyan shore, two of which are Libyan and eight of which are reported to be Pakistani nationals.
Wakati huo huo, vikosi vya uokoaji vya Libya vimeripoti kuokoa watu wawili walioweza kuogelea hadi nchi kavu na mmoja kuokolewa na wavuvi baharini.
We are told that two survivors swam to shore and that one person was rescued by a fishing boat.
kwa mujibu wa ripoti ya IOM ya mwaka jana, zaidi ya wananchi 29 wa Libya waliripotiwa kuokolewa wakijaribu kwenda kusaka hifadhi ughaibuni. Hali kadhalika, wasaka hifadhi 3,000 kutoka Pakistan wameripotiwa kuingia Italy kupitia Libya mwaka 2017 ikilinganishwa na 240 katika mwezi wa Januari 2018.
Tukisalia bado barani Afrika, tunaenda nchini Kenya ambako leo ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imetoa taarifa na kuitaka serikali ya Kenya kuvifungulia vituo vitatu vya televisheni ambavyo vimefungiwa kwa siku ya tatu mfululizo licha ya uamuzi wa mahakama wa kutaka vituo hivyo vifunguliwe. Taarifa kamili anayo Siraji Kalyango.
Vituo hivi vitatu vya televisheni ni Citizen, KTN na NTV, ambapo yadaiwa vilifungiwa na serikali ya Kenya baada ya kukiuka agizo la kutotangaza kile kilichoitwa sherehe ya kumwapisha Raila Odinga alijitangaza kuwa rais wa Kenya. Akizungumza na waandishi habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa ofisi hiyo Rupert Colville amesema wanahofu pia juu ya majaribio ya serikali ya kuingilia uhuruwakujieleza kwa kitendo chake cha kuonya kuwa ushiriki wowote wa hafla hiyo ungelisababisha kufutwa kwa leseni na hivyo vyombo vya habari vilivyokiuka ushauri huo vilifungiwa.
We understand that this is in spite of an interim order by the Kenyan High Court, the Kenya High Court instructing the government to allow the TV stations to resume transmission.
Tunaelewa kuwa vituo hivi vimeendelea kufungiwa licha ya agizo la mpito lililotolewa na Mahakama Kuu ya Kenya la kutaka serikali iruhusu vituo hivyo viendelee na matangazo. Tunatoa wito kwa serikali iheshimu na itekeleze uamuzi huo wa mahakama.
And we call on the government to respect and implement the judicial decision.
Aidha, amesema kuwa wanahisi serikali na upinzani nchini Kenya wafaa washirikiane kutatua hali ya sasa kwa njia ya mazungumzo, huku pande zote husika zikiheshimu sheria za kimataifa na haki za kujieleza na haki za kimataifa kisiasa, mkusanyiko na kujiunga na vyama.
Na punde tutakuletea makala, na kama kawaida ya siku ya Ijumaa unaburudika, lakini vilevile unapata ujumbe. Tutaelekea huko Sao Paulo nchini Brazil na utasikia jinsi wahamiaji au wakimbizi wanavyotumia muziki kujifariji na kusahau machungu. Usiende mbali. Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usikose, ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe. Naam, unaendelea kutufuatilia kupitia idhaa Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, UN News Kiswahili YouTube channel yetu, na tunakutangazia moja kwa moja kutoka hapa New York, Marekani, na mimi ni Flora Nducha. Hili ni jarida la Umoja wa Mataifa. Basi kumbuka, muda si mrefu tutakuletea neno la wiki, kwani kila Ijumaa tunajifunza Kiswahili. Lakini kwanza Tupate taarifa kuhusiana na serikali ya Kenya na jitihada zake za kuweza kuelekea ajenda ya maendeleo endelevu, yani SDGs kwa mwaka 2030. Serikali hiyo imesema ina mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba ajenda hiyo inatimia, na miongoni mwa mikakati hiyo ni kwamba imejiwekea mipango ya miaka 5 inayoanza kutekelezwa kuanzia mwaka huu mpaka mwaka 2022. John Kibego anatupasha zaidi.
Hayo yamesemwa na Jamshed Ali Abubakar, mkuu wa idara ya mipango katika Wizara ya Fedha na Mipango ya Kenya, wakati akizungumza na idhaa ya Kiswahili kandoni mwa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa Kamisheni ya Maendeleo na Jamii unaofanyika makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Bwana Abubakar amesema ajenda kuu zinazojadiliwa katika mkutano huo ni
Tuna sana angalia vile maendeleo ya jamii kama vile tunaweza kuangalia maendeleo ya vijana, walemavu, wazee na vile tunaweza kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu au SDGs. Na pia vile tunaweza kumaliza umaskini.
pia ametaja matarajio yake katika mkutano huu.
Tumejifunza mengi na pia tutajaribu kusisitiza sana vile tunaweza kufanya uchumi wetu ukue kwa haraka na kwa kiwango cha hali ya juu ili tuweze kupata majira na pia tuweze kufanya nchi yetu iwe na viwanda.
Mkutano huo utakaokunja jamvi Jumatano ijayo utatoka na mwongozo maalum utakaozisaidia nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kutimiza ajenda 2030 na pia kutokomeza umasikini.
Na sasa tujifunze Kiswahili, kwani ni kila ada ya Ijumaa kupitia jarida letu. Leo mchambuzi wetu ni Onni Sigalla. Huyu ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, BAKITA. Leo anachambua neno mlaso.
Kwa utamaduni wa Kiafrika, akina mama wakitoka kujifungua hupewa aina fulani ya chakula ambacho kitamfanya aweze kuwa na maziwa ya kutosha na kurudisha afya yake. Aina hiyo ya chakula inaitwa mlaso. Hiki ni chakula kinachoandaliwa maalum kwa ajili ya wanawake waliojifungua ambacho huchanganywa maeneo mengine aghalabu na damu au maziwa. Kinaitwa mlaso.
Shukrani sana Onni Sigalla, hata nami nimejifunza kumbe chakula cha mzazi kinaitwa mlaso. Na kama ada, basi tunakuletea makala niliyokuahidi. Tunaelekea huko Sao Paulo nchini Brazil. Wakimbizi walioko huko kutoka sehemu mbalimbali wameamua kutumia mziki ili kujisaulisha machungu waliopitia. Ungana na Assumpta Massoi.
Leo tuko mjini Sao Paulo nchini Brazil, na huyu namsikia ni Ula Al Sangir, mkimbizi wa Kipalestina kutoka Siria. Hapa yuko jukwani anauliza, jamani, sawa hapo mnanipata vyema eh? Kwa kuwa anakagua mitambo ya sauti kabla hawajaanza kuimba.
Ola mesmo, cantora árabe, artista, refugiada.
Ula anasema, mimi ni Ula, mwimbaji wa Kiarabu, msanii na pia mkimbizi. Anakwenda mbali zaidi, anasema
Que foi comigo antes,
Kitu nilichopitia na kuvumilia kutokana na vita nchini Syria, familia na marafiki ambao nimepoteza, vyote vimenipatia ujasiri.
mais forte.
sasa jukwani wanaonekana wanaume wakiwa wanacharaza magitaa. Bendi hii ni aina yake kabisa, kwani ina wanamuziki 21 na wote kama ilivyo kwa Ula ni wageni nchini Brazil. Sasa video yao inatupatia mtazamo mpana wa jukwaa. Mbele wamekaa wacheza ala ikiwemo wapiga ngoma, wacharaza gitaa hadi tumba, na nyuma kabisa ni waimbaji ambao wamesimama wanaimba wametulia kabisa, lakini hisia zaonekana nyusoni mwao. Wote hawa wamekimbia mateso, mapigano na vitisho ikiwemo vya kisiasa katika nchi zao. Sasa anaonekana Ula anaimba kwa hisia kali sana. Yaelezwa kuwa baba yake mzazi alifariki dunia huko Om nchini Syria mwanzoni kabisa wa mzozo nchini humo ambao sasa unaingia mwaka wa 8.
Cada momento no palco,
Kila tukio jukwaani, Kila wimbo niimbao au kila tuni ninayotoa, nafanya hivyo kwa ajili ya baba yangu. Kila ninapotazama hadhira, basi namuona sura yake. Naamini anaweza kunisikia ninapoimba.
Ele me escutar.
Mwongozaji wa bendi hii ni Carlinhos Antunes. Anasema bendi yake ni jukwaa la wasanii wakimbizi na hufanya muziki kuwa kitu cha kuponya machungu anayopitia. Danilo Santos de Miranda ni mkurugenzi wa kituo cha utamaduni mjini Santos, Brazil.
A música é integradora. A música traz, portanto, uma proposta, eu diria quase que permanentemente ética, em busca de paz, de solidariedade.
Muziki una uwezo wa kuunganisha watu, hutoa ujumbe wa msingi wa amani na mshikamano. Muziki unatoa fursa ya pekee kwa wale wanaosaka makazi na pia kwa wale wanaojikuta ni wakimbizi.
A música tem essa em situação de refúgio.
Bendi hii ina wanamuziki wenye uraia kutoka maeneo 10 ikiwemo Palestina, Iran, Cuba, Syria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa pamoja wakimbizi hawa wanaleta mahadhi ya kimuziki kutoka kona hizo, wakitumia ala za asili za nchi wanamotoka.
Na burudani maridadi kabisa hiyo kutoka kwa wakimbizi huko Sao Paulo nchini Brazil. Shukrani Assumpta Massoi kwa makala hiyo ambayo ndio inakunja jamvi la jarida kwa wiki hii. Basi usikose kujiunga nasi kwa jarida lingine Jumatatu ijayo, lakini nakusii tembelea wavuti wetu radio.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, lakini pia utajifunza Kiswahili. Kwa niaba ya wote, mimi ni Flora Nducha na kutakia kila laheri. Asante na kwa heri kutoka New York.